Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na msanii ambaye alikuwa ni msanii miongoni mwa wasanii ambao walikuwa pale Konde Gang. Wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri pale, walitokea kwa Alikiba lakini wakaenda Konde Gang. Namzungumzia Cheed. Cheed bana ameweza kufanya mahojiano, lakini pia hapa namuona H Baba amekuja kusupport na kile kitu ambacho alikiongea msanii Cheed, kwamba pale Konde Gang bana kuna mambo ya ajabu kweli kweli. Yaani ni sehemu ambayo kiukweli hadi mwenyewe ukiangalia mkataba yao unachoka kabisa, lakini kwa sababu ya shida ambazo wasanii tunakuwa nazo, kwanza unakuwa unaamini hauwezi kutoka pale unapoenda kusaini mkataba na sehemu fulani, labda kampuni fulani, unakuwa unahisi wewe utakuwepo siku zote pale na hutakuja kuvunja mkataba hata siku moja. Sasa nadhani shagazungumziwa sana hili swala, kuna watu walikuwa washalielezea sana, lakini wasanii ambao ni wahusika wakuu ambao yaliwakuta walikuwa hakuna hata mmoja ambaye ashawahi kuzungumzia juu ya hizi mikataba ambazo watu wa Konde Gang, wasanii wa Konde Gang walikuwa wanapitia. Kuna issue ambayo ya kwanza kabisa kabla sijaleta kwenye issue ya mikataba ambayo aliweza kuzungumzia, aliyezungumzia Cheed, aliyesema kwamba pale Konde Gang toka amefika pale ndio msanii pekee alikuwa anatoa kazi lakini hajawahi kufanyiwa promotion yoyote. Alikuwa anafanya kazi, anaachia magoma, lakini promotion alikuwa hapewi, hafanyiwi promotion yoyote. Yani yeye anajituma kwa nguvu zake zote, lakini promo hapewi hata kidogo. Kwa hiyo anakuambia kwamba ameishi hivyo, amepambana, lakini boss kama bosi alikuwa hajali kwenye kufanya promotion. Bora anasema kuna wasanii wengine walikuwa wanafanya promotion lakini yeye hafanyi. Lakini pia mpaka sasa hivi tu anasema kwamba yule Harmonize hajui kufanya promotion ya mziki wa wasanii wake. Atakalia kupromoti ngoma zake, lakini za wasanii wake anasahau. Na ni kitu ambacho pia mara nyingi sana wamekuwa watu wakilalamika kwamba Konde Boy yeye anaweka nguvu kubwa sana kwenye upande wake, anasahau kufanyia promotion pia wasanii ambao anawamiliki. Kwa hiyo hicho kitendo kiukweli kimepelekea wasanii wanashindwa kufika mbali kwa sababu ya kuwa na promotion ndogo. Lakini pia akaja akazungumzia swala la mkataba. Akasema pale Konde Gang bana, ukisha sign mikataba yao inasema kwamba endapo wewe msanii utaamua kuvunja mkataba ambao umewekeana, maanake umesaini mkataba pale ukaamua kwamba bana, mimi nataka ni terminate contract, nataka nivunje mkataba niondoke nikafanye shughuli zangu zingine au nihamie sehemu nyingine, basi utalipa kiasi cha 1 billion, maanake milioni 1000. Endapo wewe msanii utaamua kuvunja mkataba utalipa bilioni 1, maanake milioni 1000. Lakini kama uongozi sasa, uongozi wa Konde Gang wenyewe utaamua kusema kwamba bana, huyu msanii hatumhitaji, tunatakiwa aondoke, watakachokulipa wewe ni milioni 10 tu. Manake wewe ukivunja unalipa bilioni 1. Hayo ni maneno ya Cheed jamani. Utalipa bilioni 1, lakini endapo wataamua wenyewe kukuvunjia mkataba utalipwa milioni 10 tu. Sasa hicho kitu wamesema kwamba uwiano huo jamani hauna ratio, yani haufanani hata kidogo, yani ratio yake haiko sawa. Bora ingekuwa hata ukivunja mkataba wewe msanii unalipa bilioni 1, lakini ukivunjiwa na wao wanakulipa milioni 500 au 600, hapo ingekuwa kuna kidogo kuna kubalance. Lakini milioni 10 ndo nini jamani? Milioni 10 ndo kitu gani kwanza? Ni hela ndogo sana kulinganisha na ile mkataba ambayo ukishavunja wewe hiyo pesa ambayo unatakiwa kulipa ni nyingi haswa. Sasa H Baba akaja akasema kwamba nilisema mkanipuuza, nilisema mkanipuuza. Toka lini bilioni 1 kwa milioni 10? Mkataba gani huo wa utapeli? Toka lini jamani? Yaani milioni 1 kwa bilioni milioni 10 kwa bilioni 1, wapi na wapi? Ni vitu viwili ambavyo hata havisogeleani. Kwa sababu mtu hawezi kulipa bilioni 1 afu wewe ukanilipa milioni 10. Yaani hata selusi tu haingii. Kiukweli huo mkataba sio mzuri. Wasema yeye alilipishwa milioni 500, alilia hadi BBC. Huyu jamaa ni mnafiki sana. Alilipishwa milioni 500 lakini kelele zikawa ni nyingi kweli kweli. Hamo ndo yule alikuwa analia airport eti mtoto wa maskini akalipishwa milioni 600.
Yeye bado kaamua kabisa kuweka 1 billion, halafu anakuja kujiliza kwenye mitandao ya kijamii. Basi nimeamini bangi sio nzuri. Wasema yeye milioni 600 aligaragara pale airport kwa kulia, kumbe huku wenzie kawakomoa. Da, mjinga sana jamaa. Halafu kuna mazuzu yatasema jamaa katumwa amchafue, wakati yeye anaongea ukweli kile kitu ambacho anapitia. Wasema mwana yeye alitoa maneno kila rangi, kila kisa milioni 600, kumbe yeye analipisha pesa mingi hivi. Kiukweli huyu jamaa sio mtu mzuri. Wasema ila hawajalipishwa kwa sababu lebo haijafanya chochote kwao. Wasema kama hizo asilimia sio kweli, kwa nini alisaini mkataba? Wakati anasaini alikuwa hajui sheria. Mkataba umevunjwa ndo anajifanya anazijua sheria. Wasanii mikataba wakiwa wanasainigi mikataba wakiwa wamelewa. Baada ya siku wanaanza kusema kwamba oh, mkataba ya hovyo, mikataba ya unyonyaji, wakati mwenyewe umesaini kwa akili yako timamu. Sometimes amwe mnapunguza maneno pale ambapo mnakuwa mmeshasaidiwa na mmeshatoka kimaisha. Wasema kwamba wapi kasema katoka Konde Gang na 1 billion, mbona aka design fulani hivi anatupiga. Wasema kwamba du, kweli Harmonize nimejua sasa unafiki wake ni wa hali ya juu sana. Wasema kwamba bilioni 1 kwa milioni 10 du, kwa kweli huu ni unyanyasaji wa kiwango cha rami. Yaani huyu jamaa kama kweli anawalipisha pesa hiyo, jamaa anafanya unyanyasaji wa hatari sana. Kwa kweli sio vizuri, sio vizuri kabisa. Basi kama sasa mbona kama vile hata hiyo pesa hauna, hata milioni 10 tu naamini hauna, lakini kwa kujiongelesha hamjambo wenyewe wasanii wetu. Kwa hiyo bilioni 10 hiyo bilioni 1 unaitoa wapi kwa mfano? Kwa sababu hata milioni 10 tu hauna kwenye akaunti yako. Je, hiyo bilioni 10 utaitoa wapi wewe mwamba? Kwa hiyo wanamwambia kwamba kama hiyo tu hela nyingine hauna, hiyo hela nyingine hauna, halafu hiyo bilioni 1 unaitoa wapi kwa mfano? Wanasema kwamba da, na kwa kweli kuna shida mahali, kuna mashida mahali, kuna mambo hayako sawa. Jamani, hizo zilikuwa ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sasa nalo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe, baada ya kama kengele unagusa mara moja, maana yake kuhakikisha kabisa kutani on notification kila upostia, unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijalia. Mimi Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. See you once you see me. See you